Kama shekhe wa mkoa na mkuu wa madrasa hii, sherehe za mwaka huu zimefanikiwa sana kwa sababu wageni ni wengi na taasisi zote kuu za mkoa wa Tanga, taasisi zote kuu yani katika mkoa wa Tanga, madrasa kuu zote zimefika na wageni mbalimbali kutoka Kenya, masharifu kutoka Lamu, wote wameshaingia mahala hapa. Kwa hiyo nina ugeni mkubwa sana, na ilikuwa Mheshimiwa Mufti pia ahudhurie katika hafla hii, lakini kwa sababu ambazo hazikuweza kuzuilika na maandalizi yake, tunategemea tumpate inshallah, Mungu akijalia, baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, maana nimewasiliana hata mimi wakati wa asubuhi leo hii. Kwa hiyo sherehe za leo zimefanikiwa sana kwa sababu wageni ni wengi kutoka nchi za nje ya Tanzania.
Umetuambia wageni ni wengi hasa kutokea nje ya nchi, mbali na hapa kwetu Tanzania. Labda unaweza ukatuambia kwa faida ya mtazamaji ambaye muda huu anaangalia kupitia Global TV, tuambie ni wageni gani ambao tunategemea hasa kushiriki katika sherehe hizi za Maulid wilayani Pangani?
Tunatazamia viongozi wa dini wengi wamehudhuria na watahudhuria, viongozi wa serikali wameungana na nasi katika sherehe hizo. Kwa hiyo ni kushukuru Mwenyezi Mungu, viongozi wa kimkoa, serikali, viongozi wa kiwilaya, hata wengine kutoka Dar es Salaam wameshaingia. Kwa hivyo sherehe zinakwenda vizuri kwa kweli, ushirikiano mzuri kama unavyoona. Hata ndugu zetu jeshi la polisi umeona katika kusaidia katika mambo ya ulinzi kutokana na ukubwa wa shughuli yenyewe ilivyo. Kwa hiyo ushirikiano ni mzuri, alhamdulillah.
Sawa, huyu ni Shehe Mkuu wa Mkoa wa Tanga Ali Luhuchu ambaye ameweza kutuambia maandalizi ya sherehe hizi za Maulidi ambazo zinafanyika wilayani Pangani mkoani Tanga, ambapo ameweza kusema kwamba viongozi mbalimbali kutoka serikalini, chama na wilaya ambao wote wataweza kushiriki, pia bila kusahau viongozi wa dini, ambapo pia tunatarajia kupata viongozi kutoka nje ya nchi. Mimi ni Ibrahim Kunoga na hii ni Global TV. Endelea kuangalia Global TV.
Asante, asante, asante.
Asante sana.
Tuendelee kuwa nanyi.
Asante. Naam. Hivi nimeenda vizuri?